Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Agosti 2, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka nchini leo kuelekea Nairobi, Kenya kucheza mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2020 itakayochezwa Jumapili ya Agosti 4 dhidi ya timu wenyeji Harambee Stars. Taarifa zaidi na Hassan Mvula.
Kocha wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije ana imani na timu ya taifa ya Tanzania kuwa itafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa dhidi ya Kenya kwa kuwa amefanya mabadiliko ya kiufundi kupitia mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo wa kwanza.
Tumejiandaa vizuri, vijana wote wako vizuri, hali ya afya iko vizuri na moral. Alafu pia tumeona Kenya. Kwa hiyo tulijaribu kuongezea kasi kwa kile ambacho tuliamini kilikuwa kizuri kwetu, tukifanyia kazi kile ambacho tunaona kama kilikuwa sahihi. Majeruhi pako ilikuwa ni Ajibu ambayo hakuwa sawa, Mwantika na Aishi. Lakini nilikuwa na replacement kwa sababu kikosi nimetiua, nilikuwa na wachezaji wawili kwa kila position.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania John Raphael Bocco na Juma Kaseja kwa pamoja wamewatoa hofu wa Tanzania kuwa wanaenda kupata ushindi ugenini na kusonga mbele kwenye mbio za kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za CHAN.
Baada ya mechi ya nyumbani tuendelea mazoezi vizuri, bado tuna morali nzuri na tumejiandaa vizuri kuweza kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Tunaamini tutapambana na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata matokeo mazuri na tutaweza kuvuka katika hatua hii.
Tuungane, tuisupport timu. Kila siku mimi nasema nchi yetu, timu yetu, kwa sababu wao walikuja nyumbani wakapata, walikuja hapa away wakapata draw, na sisi tunaenda kwao. Siku zote mtu ambaye anacheza nyumbani kwake anakuwa na pressure zaidi ya kuliko mgeni. Kwa hiyo mimi naamini kwa maandalizi tutaenda kwenye game plan ambayo technical bench itaandaa. Mimi naamini timu itaqualify.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiko katika hali nzuri ya kufanya vema kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Kenya Harambee Stars. Ikumbukwe kuwa katika mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ililazimishwa suluhu na Harambee Stars. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa michezo Wizara ya Michezo Tanzania Yusuf Singo ameomba Watanzania kuungana kwa pamoja kuiombea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo marudiano dhidi ya Harambee Stars.
Nimeongea na walimu na nimeongea na baadhi ya wachezaji, wanaonyesha kwamba wana ari kubwa na wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kule. Kwa hiyo Watanzania tuwasapoti, tuwashangilie. Najua kuna makundi mengi yameshatangulia, najua wengine wanaondoka baada ya muda mfupi kwenda kule Kenya kushangilia. Huu ni mpira wa miguu. Mechi ya kwanza tulitoka draw, lakini hata ukifanya tathmini ya mechi ile tuna uwezekano mkubwa tu wa kufanya vizuri kule Kenya.
Kuelekea siku ya Simba Agosti 6 mwaka huu, kikosi cha mabingwa hao wa Tanzania leo kimetembelea studio za Azam TV ambao ni wadhamini wenza wa wekundu hao wa Msimbazi. Wakiwa hapa Azam TV, wachezaji wa Simba wameona maeneo mbalimbali ya kiutendaji na nilifanya mahojiano na baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi. Leo hii klabu ya Simba imefanya ziara kwa kutembelea wadhamini wake wote, na safari hii wamekuja Azam TV ambao ni miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Simba. Tunakwenda kuangalia ziara nzima ya klabu ya Simba kunako Azam TV, lakini pia tazungumza na viongozi kuelekea siku ya Simba Day pamoja na wachezaji, watuambie tu wamejiandaa vipi kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajisikiaje kujiunga tena na Meddie Kagere? Ulikuwa naye Gor.
Kweli ni mchezaji nimekuwa naye Gor karibu msimu miwili. Tumekuwa na msimu mzuri akiwa Gor. Bado sasa nafurahia kuja hapa Simba na tena kumpata. Najua ni striker amekuwa akifunga mabao. Najua namuombea aendelee na hiyo kazi, na pia mimi nikipata hiyo nafasi nadhania nitaweza pia mimi kujitahidi.
Tunaelekea kwenye msimu mpya Mohamed Hussein, Simba mmejipanga panga vipi?
Tumejipanga vizuri sababu tulikuwa katika pre-season na maandalizi yameenda vizuri. Kwa hiyo watu tuwasubirie waone ambacho tumejiandaa nacho.
Ushindani mkali unaukabili hivi sasa baada ya kuongezeka kwa Gadiel Michael Mbaga. Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba pamoja na yeye mnasaidiana kuisaidia Simba?
Hilo ndo la muhimu. Siku zote ni kuangalia kwamba manufaa kwanza kwa klabu. Yeyote atakayepata nafasi acheze kwa ajili ya klabu. Yeah.
Kwa mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nimerudi kwenye timu yangu ya zamani, kwa hiyo na furaha zaidi ya sana kwa sababu ni timu kubwa, nafurahi sana.
Ni timu mpya umeikuta, licha kwamba umeizoea lakini ni mpya kwa maana ya ushindani umekuwa mkubwa, timu imekuwa kubwa zaidi. Hili umejipanga nalo vipi?
Kusema kweli changamoto zipo katika timu hii ya Simba, lakini tunaomba Mungu ili tuzidi kupambana. Kikubwa ni kumuomba Mungu na kuzidi kupambana.
Dennis Kitambi, mambo vipi?
Safi tu, mzima.
Kwema.
Kwema kabisa.
Katikati hapa nikasikia unaondoka, sijui ilikuwaje kwaje, hebu tuambie.
Majungu tu ya watu bwana. Si unajua watu hatutakiani mema bwana. Mimi nipo kama unavyoniona hapa, tumekuja nimetembelea ofisi zetu za zamani hapa basi.
Unajisikiaje kurejea tena hapa Azam TV?
Nashukuru, kuna maendeleo, kuna tofauti kama vile nilivyoondoka, kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba unapoenda umeondoka ukirudi tena unakuta kwamba kuna maendeleo, ni jambo la kufurahia. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kazi yao nzuri wanaofanya na uwekezaji unaowekwa, na kama hivyo inatupa mwanya sisi kuonekana barani Afrika na ulimwenguni kote. Kwa hiyo kwa hilo inabidi tuwashukuru sana Azam TV.
Iga Ufe, this is next level. Yes. Watu wanasema umeishiwa kauli mbiu, umeleta kauli mbiu kama ya kimajungu majungu hivi na wala si ya kuhamasisha wanachama wako.
Hawajawahi kusifia kile ambacho nimefanya mimi wala imefanya klabu ya Simba, na hatutegemei kwamba sisi tunahitaji kusifiwa na wao. Sisi kwetu Iga Ufe, yani wamejistukia. Tukiona mtu anasema taarabu si majungu, anajistukia kwa sababu sisi hatujamtaja mtu. Iga Ufe, kwani tumemtaja mtu sisi? Wala this is next level hajamtaja mtu. Sasa wao ni kujistukia. Okay, tufanye mimi mtu wa majungu majungu. Sasa wewe unauma nini? Sisi tukutane, wao wana sherehe yao Jumapili, afu sisi Jumanne. Sisi tukutane, nani atakayejaza hoja, nani atakayethibitisha? Kuna timu ya wananchi wanajiita, sisi timu ya watu. Sasa watu na wananchi nani wapo wengi? Tutakutana Jumanne.
Bana, hiyo ndio ziara nzima ya klabu ya Simba hapa kunako Azam TV. Na nikwambie tu wametembelea maeneo mbalimbali na kufahamu zaidi basi ni saa 3:30 kwenye kipindi cha Viwanjani. Wakati huo huo, Simba wameendesha zoezi la uchangiaji wa damu salama kwenye vituo viwili vya Ubungo na Mbagala jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Ikiwa ni sehemu ya utamaduni wa klabu ya Simba ndani ya wiki ya kuelekea siku ya Simba, yani Simba Day, wanachama na mashabiki wa timu hiyo wamejitolea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuchangia damu salama. Ofisa mhamasishaji mpango wa damu salama kanda ya Mashariki, Mariam Juma, ameeleza umuhimu wa watu kujitolea kuchangia damu.
Damu ni muhimu kwa sababu damu ni kinga. Damu ni tiba. Kama ilivyo tiba nyingine, mtu anapougua labda malaria anapata mseto na au antimalaria, hivyo hivyo pia damu ni tiba. Inapotokea mtu ana upungufu wa damu, lazima na kama daktari amesema kwamba mtu huyo anatakiwa apatiwe tiba ya damu, lazima aipate. Asipoipata anaweza akapoteza maisha. Na bahati mbaya hakuna kiwanda cha damu. Kiwanda cha damu iko katika mwili wa binadamu. Hivyo mtu anapopata upungufu wa damu, lazima binadamu ajitokeze achangie damu, ndipo yule ambaye ana upungufu wa damu aendelee na maisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote sehemu walipo popote Tanzania, basi washirikiane na sisi ili kuhakikisha kwamba kila mwenye upungufu wa damu asipoteze maisha.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba, swala la uchangiaji wa damu wamelipokea kwa furaha kubwa kwa kuwa damu ni kitu muhimu katika mwili wa binadamu.
Watu wengi wanapata ajali, wanapelekwa hospitalini, damu hakuna. Kwa hiyo kuwachangia damu sisi wenyewe wa Tanzania, wale waliokuwa kule hospitalini wanaohitajika damu si wa Simba wala si wa Yanga wala si wa timu nyingine, ni Mtanzania, anaweza kama mama yako, baba yako, ndugu yako, hata jirani yako. Kwa hiyo ni muhimu kuchangia damu.
Naipenda Simba, ndio maana naichangia, nimejitolea kuchangia Simba damu kwa ajili ya Simba. Wana Simba wote tunaomba tujiunge pamoja tuweze kuchangia damu, kwa sababu damu ni ndo kila kitu. Kuchangia damu ni muhimu sana, ni swala safi sana kwa ndugu yoyote mwana Simba ajitokeze, hata kama sio mwana Simba, mwana Yanga aje, kwa sababu ni swala la muhimu la kuchangia damu. Bila damu huwezi kuishi.
Zoezi la uchangiaji wa damu leo limefanyika katika vituo viwili vya Ubungo na Mbagala, na kesho zoezi hilo litaendelea makao makuu ya klabu ya Simba Kariakoo na stendi ya mabasi Mbagala jijini Dar es Salaam.
Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Jumapili, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, klabu ya Yanga imezindua rasmi jezi zitakazotumika katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Hii leo klabu ya Yanga chini ya uongozi mpya wa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imezindua jezi rasmi ya timu hiyo ikiwa ni sehemu ya kutimiza malengo aliyopanga ya kutengeneza na kuuza bidhaa mbalimbali zenye nembo ya timu yao, kitu ambacho kitaongeza mapato ndani ya klabu hiyo. Msolla amesema Yanga msimu huu itakuwa timu tishio kulingana na usajili waliofanya ambao kwa asilimia kubwa amefuata matakwa ya mwalimu.
Sidhani kama kuna jezi zitakuwa na thamani na ubora kama hiyo ambayo tutaizindua leo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi kusajili wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, aliyowahitaji amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu alihitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini.
Baada ya kuzinduliwa jezi mpya ya Yanga, mkurugenzi wa kampuni inayoidhamini Yanga Abbas Tarimba amevutiwa na ubora wa jezi hiyo, hali iliyopelekea kuingia mfukoni na kununua jezi moja kwa kitita cha shilingi 500,000.
Na niko tayari hata kutoa 500,000 nikapata saizi yangu tena. Hizi za manjano ndo nazipenda sana hizi. Walai mimi navaa medium nafikiri, lakini nitanunua hii kwa shilingi 500,000 kwa sababu kuipa heshima, na naamini sitaziona tena kwenye miti. Watanzania tuisupport Young Africans, wamefanya jambo kubwa, na hata jezi zenyewe ukiziangalia, mimi nishai kuona jezi nyingi sana. Antonio alikuwa na hata hii lebo yake hii ni hatari. Kama kuna kitu cha kuisupport Young Africans, sasa tuisupport Young Africans kwenye jambo hili.
Kilele cha siku ya mwananchi ni Agosti 4, siku ya Jumapili mwaka huu. Mashabiki wa Yanga wanaombwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo, huku wakiwa wamevalia jezi rasmi ya timu yao.
Saa chache baada ya Yanga kuzindua jezi zake zitakazotumika msimu ujao wa mashindano, baadhi ya mashabiki na wanachama wa timu hiyo wameonekana katika jengo la makao makuu ya klabu hiyo wakitaka kununua jezi hizo. Taarifa zaidi na Elias Kambili.
Wanachama hao walijitokeza katika jengo hilo lililo katika makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, huku kila mmoja akionekana kuwa na shauku ya kutaka kununua jezi hizo. Jezi hizo zinazosambazwa na kampuni ya GSM ambayo imeshinda tenda kubuni na kusambaza jezi za Yanga zimeanza kuonekana mchana wa leo, na mashabiki wao walionekana kuwa na shauku kubwa ya kuzinunua. Kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten, jezi moja inauzwa kwa bei ya shilingi 35,000 bila kujali kama ina jina la mchezaji au haina jina, na zinapatikana katika maduka kadhaa jijini Dar es Salaam. Mashabiki hao waliojazana klabuni hapo wameonekana kuwa na hamu ya kununua jezi hizo mpya na wakuficha hisia zao kuhusu jezi hizo.
Zipo vizuri quality. Yaani hata ukitoa hela yako ujutii yani. Yaani hela yako inaenda kiuhalali. Si wa wenzetu wametoa jezi imeshavuja. Yaani jezi zinauzwa mpaka shilingi 10,000, 5,000 sasa hivi mtaani. Lakini hizi jezi zinanunua 35,000 na hakuna. Watu wanagombania. Tumeona umati wa watu.
Tunasubiri jezi. Kuna hela watu wengi lakini jezi hazionekani. Kwa hiyo tupo tunasubiri jezi wananchi ili siku ya wananchi tuonekane wote safi kabisa.
Haya bana, haya ni mambo ya Yanga na jezi zao mpya. Vaa jezi yako, tukutane uwanja wa Taifa Agosti 4 mwaka huu kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Twende break, tarejea na kuja kuiangalia timu ya Coastal Union. Tumerejea tena, huyu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya Coastal Union wagosi wa Kaya wametangaza majina ya wachezaji 13 waliowasajili, huku baadhi yao wakiwaacha, akiwemo mlinda mlango namba 1 Hussein Sharif Kasilasi na kiungo mshambuliaji Ali Kiba. Yo.
Akizungumza na Azam Sports, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Coastal Union Ahmed Aurora amesema usajili waliofanya umeziba nafasi ambazo zilikuwa na mapungufu kwenye msimu uliopita.
Ripoti ambayo mwalimu aliitaka ni wachezaji wale wale ambao walikuwa sehemu ambazo zilikuwa zina matatizo, ikiwa na maana alimtaka beki nilomtaja Ayubu, kijana Ayubu Masud, na tumempata. Katikati alikuwa alimtaka Ayubu Semtawa na mwenyewe pia tumempata. Lakini Coast kama Coast inajulikana kabisa, nafasi ambayo ilikuwa ikileta tabu ni nafasi ya striking au ya shambuliaji. Hiyo ndio ilikuwa tumeitolea macho na tumeifanyia kazi zaidi. Na ukiangalia utaona tumeongeza katika hapo wachezaji zaidi ya wachezaji kama wanne katika nafasi hiyo. Wachezaji wenyewe ambao tumeongeza katika nafasi ya striking nilisema ni huyo South Africa, na kuna kijana anaitwa Shabani kutoka Burundi, lakini pia tumechukua Wazanzibari wengine wawili ambao watacheza na sisi. Ni vijana kutoka moja katika timu ya Jang'ombe Boys, anaitwa Mudathir, lakini mwingine pia tumemchukua Mohamed Prince ambaye pia tutakuwa naye, lakini kuna kijana mwingine pia naye anaitwa Ali Mohamed tutakuwa tuko naye. Tumemrudisha kikosini kwetu Ayubu Semtawa, lakini pia tumemwongeza kijana ambaye tulikuwa tuko naye zamani kabisa under 20, baadaye akaondoka kwetu, anaitwa Ayubu Masud, naye amerudi kwenye timu. Lakini pia tuna kijana mwingine ambaye alikuwa kwetu baadaye akaenda African Lyon, anaitwa Omar, ni beki wa kushoto, naye pia tumemrudisha katika kikosi chetu.
Baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya usajili Ahmed Aurora kuhusiana na swala zima la usajili, nimefika hapa katika tawi la Coast Nyumba na kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata kahawa. Kama unavyojua Tanga majira ya jioni jioni hivi watu huwa wanakusanyika na kupata kahawa. Mashabiki hawa wamezungumzia usajili ambao umefanywa na klabu yao ya Coastal Union.
Kusema kweli, usajili safari uko vizuri, sio usajili wa kubahatisha. Mimi mwaka jana tulikuwa na pressure kubwa sana, tukifunga goli basi kutwasoma Yasini lisirudi, lakini mwaka huu idara zote zimekamilika.
Tunajiandaa kwenda uwanjani ili kushangilia timu yetu kwa nguvu zote, kwa sababu wao ndio wametuhakikishia wamesajili wachezaji wazuri.
Basi tutaona wenye fitina, Mwenyezi Mungu atawashinda, na kesho kutwa itaingia kiwanjani. Mwenye jicho baya atakuja ona kiwanjani.
Huyu ni shabiki kindakindaki wa Coastal Union ambaye anasema kwamba wenye fitna basi mtakutana uwanjani. Kutoka hapa klabu ya Coastal Union, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mwenyekiti wa bodi ya udhamini ya timu ya Biashara United ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 2019 umewapa somo kubwa, hivyo msimu mpya ana imani timu yake itafanya vizuri na kumaliza ndani ya nane bora.
Kitu ambacho kimenihuzunisha sana ni kwamba Biashara haikuwa timu ya kumaliza nje ya top 8. Tulikuwa na wachezaji wazuri wenye kipaji kikubwa sana. Na ukiangalia mechi zetu nyingi ambazo zinatoka draw na kadhalika na nini, nadhani sisi kama Biashara tuliathirika na ule ushamba wa kuingia ligi kuu kwa mara ya kwanza. Msimamo wetu sisi kama Biashara ni kwamba ni timu ndogo, lakini nataka kucheza mpira mkubwa. Tunataka tuoneshe kwamba ule mpira wa Tanzania una mapungufu gani. Na kila siku sio wengine tumekuwa tunasema mpira wa Tanzania mapungufu yake mengine ni kwamba ligi yetu haituandai wa Tanzania kucheza mpira mkubwa.
Uwanja wa Namfua ambao unatumiwa na timu ya Singida United katika Ligi Kuu Tanzania Bara umeanza kufanyiwa marekebisho ikiwemo kumwagiliwa maji katika eneo la kuchezea mpira ili kuhakikisha nyasi ambazo zilianza kukauka zinaota vizuri. Emmanuel Amasi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Singida.
Uwanja Singida kwa muda mrefu ulikuwa unakabiliwa na tatizo la uhaba wa maji, lakini tatizo hilo kwa sasa limepata ufumbuzi baada ya kuchimbwa kwa kisima ambacho kitatumika kumwagilia majani ili yawe katika hali nzuri kabla kuanza kwa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kisima tumekichimba pale, kina urefu wa mita 90, kinatoa maji mengi tu, kina uwezo wa kutoa maji lita 20,000 kwa lisali moja. Kisima chetu kile ni changamoto ya kwanza kuitatua ya uwanja huu ambapo ilikuwa ni hapo.
Je, vipi kuhusu hali ya ukarabati wa majukwaa? Mipango ya kufanyia marekebisho ipoje?
Changamoto zingine zinazofuata ni masuala ya miundombinu sasa ya uwanja, ikiwemo jukwaa kuu letu pale, kuongeza idadi ya vyoo pamoja na ukarabati mdogo mdogo, kutenga vyumba vya huduma ya kwanza, vyumba vya wachezaji vikae sawa, vyumba vya marefarii, ili uwanja uweze kuwa katika mandhari nzuri ya kuchezewa ligi kuu katika huu msimu unaokuja.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Asante Emmanuel Amasi na taarifa hiyo kutoka Singida ndo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.